Leo kumekuwa na hali ambayo hairidhishi wallahi. Mtoto asomeshwa dini, akifika darasa la 7, mimi nazungumzia ile system ya zamani, hii sasa siielewi, lakini akifika darasa la 7 ni class 7, wakati wetu walikuwa wafanya nini? Atolewa madrasa, kwa sababu madrasa yampotezea wakati wake, atakikana aconcentrate kule ili afanye vizuri kuanzia 7. Sasa akifika 8 ndio hana time kabisa ya kusoma dini yake. Kwa hivyo yuwawacha yule mzuri, yuwawacha kwa mwaka mmoja, kisha atarudi. Na hiyo kurudi bahati nasibu, manake yule mtoto aweza kuwa ashazoea kukaa nje asomi, akawacha kabisa. Na wengi walikwenda hivyo, wengi walikwenda hivyo. Ukamwona yule mtoto kwa ile miaka ambayo ni ya dharura sana kusomeshwa dini, ndio yuachishwa. Sababu kule chini alikuwa afanya mchezo, labda pengine ni mtoto haelewi afanya nini. Sasa amefika ile miaka 13, 14, pale ndio yatakana alishwe dini kisawasawa. Pale ndio wewe wamtoa yule mtoto, wampeleka kwingine. Alafu kuna jambo lingine nitawaambieni la kuonyesha vile sisi twazembea. Sisi ukiwa wewe wasimamia hizi maraki utaelewa hilo. Walimu hapa waelewa. Ikija mambo ya malipo, atakana mzazi alipe kule shule kule. Na mimi nikisema hivi sije mtu akanielewa kuwa ni haramu kusoma shule. Tuzungumza waqi ilivyo, ni ukweli. Masha Allah, yule mzazi atahakikisha kuwa ammaliza kila kitu, lakini upande wa madrasa do yule maalim atapewa maneno mpaka akome. Manake yuwajua kama wewe ni mkweli huwezi kumfukuza yule mtoto. Utasema sasa nitamfukuza, namsomesha dini yake. Na yule mzazi ukimfukuza, ndio yuwataka yeye, hata habari hana. Amweka mtoto nyumbani acheze, habari hana. Kwa sababu tumelishwa sisi psychologically, tuona kuwa hatuwezi kuishi ikiwa tutasoma elimu ya dini. Nitakuambieni kitu kimoja. Allah subhanahu wa ta'ala, tumesoma mwanzo kabisa kuwa ana watu wake hasa, inna lillahi ahlina minan nas, ana watu wake hawa hasa kabisa, amewachukua ni vipenzi vyake. Hivi kwa mfano wewe una akili yako wewe mzima, mtu mkarimu, na akili yako, una adabu zako, alafu una mke na watoto wako, si ndio watu wako hasa wale watu wako wale? Hivi yaingia akilini kuwa huwashughulikii wao katika kula kwao, katika kuwatizama mambo yao wanayohitajia, nafaka, huwashughulikii? Itakuwa huna akili wewe ikiwa huwashughulikii wale. Mwenye akili atawashughulikia watoto wake, jamaa zake, atawaangalia vizuri kabisa. Huyu nani? Binadamu tu. Walillahi almathalu al'a. Hivi Allah awe na watu wake hasa kisha watupe? Wewe wamdhania vipi Allah subhanahu wa ta'ala? Yani wewe wadhania kuwa huyu aliyekaa ahifadhi maneno ya Allah ambaye yeye ndio yutoa riziki subhanahu wa ta'ala, atampa riziki kafiri Bill Gates, amfanye bilionea sijui nani yule, sio kichwa kibovu yule ambaye yafikiria kuwaua watu yule, kisha huyu aliyehifadhi Qur'an atalala na ndaa, hana kitu yeye, njaa tupu. Wewe wamdhania vipi Allah subhanahu wa ta'ala? Sasa kuna baadhi ya wazazi akili zao ziko hivyo, wallahi alazim, wako ambao akili zao ziko hivyo. Kwa nini? Kwa sababu wengi kati yetu sisi ikitajwa riziki afikiria tumbo lake tu yeye, hajui kuwa riziki ni vitu vingi sana. Ilmu yenyewe ni riziki, alafu ni baraka katika riziki, si wingi wake. Kwani wangapi wana pesa nyingi sana lakini roho chafu kweli kweli, aishi na dhiki kweli kweli, na pesa anazo. Salala. Kuna mmoja ana uwezo mkubwa sana, lakini akienda akinunua nanasi ama akinunua embe pale sokoni, atajua yule muuzaji sokoni kwa kumkuja mtu hapa.
Wakati ule nakumbuka sisi wadogo kulikuwa na mwalimu mmoja alikuwa na uwezo wake, enda kununua nanasi, sio kama ni embe, pale Majengo sokoni pale. Yule muuzaji nanasi kubwa lile wakati ule, sasa hii sijui bei gani, asema shilingi 20. Yuangalia kando kusema 18. Angalia kando. Sasa hizo shilingi 2 ukimpa huyu ndio mpunguza nini? Tena yosema hivyo 18, kisha ziba mdomo wake, yani hata aonekane kama mwema, yapunguza 2 tu. Ana lazima. Sasa mtu kama huyu wewe, ya nini kuwa na pesa sasa? Ya nini kuwa na pesa? Ndio hawa waliokimbia chuoni, hao waliokimbia madrasa ndio hawa. Amfundishwa kule, yeye ajifikiria yeye tu, kisha yule mzazi ndio amuona lalamika, mwanangu mmemsomesha, mimi mmetoa pesa zote, leo ameoa nisahau. Leo atakaje basi, ana familia yake. Tena yeye sema kizungu, I have my own responsibilities. No? Hapo ndio utamtambua. Hukumsomesha dini, kwa upati hasara, wala hatokufa na njaa wala hatolala njaa, na kuhakikishia. Na wewe talib ilm, sasa hivi shetani kila saa yakujia kwambia, alafu utakuwa na aha, wako watu aina mbili, wako watu, kuna shayatinul ins na jin. Wale shayatinul jin wewe umuone, akwambia wewe utakula nini alafu usome Qur'an hapa, utakula nini alafu wewe humuoni wewe, lakini wewe ingia waswasa. Sasa kuna na wale binadamu ambao wajifanya wajuaji. Mtoto wako asoma nini? Hifadhi Qur'an. Ah, alafu atafanya kazi gani huyo? Atafanya shughuli gani? Wewe bwana, akili yako nzima wewe. Wengine tu mpaka wengine hutungiwa kuwa wanawazimu kwa kufanya vile wanavyofanya. Wangapi tumesikia, wangapi? Wangapi? Subhanallah. Kwa hivyo wazazi twakosa fadhila nyingi sana hizi. Na mtoto wako akihifadhi Qur'an, narudia tena, haimaanishi hasomi elimu ya dunia. Na pia nakutahadharisha usiwe katika wale ambao utamleta mtoto wako kuhifadhi Qur'an kwa sababu ya dunia. Kuna wengine waleta watoto wao, muulize yule mzazi, kwa nini unamleta mtoto hapa? Nasikia akihifadhi Qur'an atakuwa yuwapasi skuli. Wacha tu nisiseme kitu, lakini wallahi yaudhi roho sana. Yani kumaanisha wewe ufanya jambo la dini kwa ajili ya dunia, yani hutaki ajiri yoyote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Mpaka katika dini yetu pia twenda kuisoma kwa sababu ya dunia. Sallallahu alaihi wassalam.